Kuna mambo unastahili ufanye, kuna mambo ambayo unastahili ukaweza kusababisha ikaweze kufanyika. Sema amen. Kwa sababu mzaliwa wa kwanza, tukiendelea tutaona huwa anavaa kiatu ya baba. So firstborns are the pillars of the family. B, they are the messiahs of the family. Wakati Yesu alizaliwa, Bible inasema he is the firstborn of God. Yeye ndiye nani? Amos, mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Bible inasema ya kwamba wakati alizaliwa kama mzaliwa wa kwanza, ilisemekana ya kwamba yeye ni Mesia. Na kwa hiyo wakati Yesu alitoka mbinguni, maana hakuna mwingine alitoka huku. Amen. Wote tumekuwa hapa. Aliitwa mzaliwa wa kwanza ambaye alishuka, amen, akakuja kama Mesia, na Mesia ni mkombozi, Mesia ni deliverer. Sema amen. Na kwa hiyo wazaliwa wote wa kwanza, they are the Messiah, ama ndio wakombozi wa hiyo familia. Sema amen. That means namna gani? There are battles in your family, hiyo ambayo umezaliwa, ambazo baba yako amezeeka akipigana na zikamshinda. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali baba yako na mama yako walitaka mkaweze kufika, akakuta kuna mawe, walikuwa wanachimba 150 feet, wakaweza kufikia mawe, wakafikiria ni mchanga hivi hivi. Wakati walifika fiti 50 wakakuta kuna nini? Kuna mawe. Na kwa hiyo kukasemekana sasa haiwezi kuwa manuo, maana wamefikia nini? Amefikia mwamba. Kuna ndaka kama chini ambacho kananguruma, alafu kanafanya nini? Ndio kagonge hii mawe kakatakate mpaka mufike 150 feet. Bwana asifiwe sana. Ni kazi ya mzaliwa wa kwanza kutafuta hiyo kama chini. Bwana asifiwe sana. Baba amechimba 50 feet, mzaliwa wa kwanza akaweza kuendelea katika jina la Bwana. Praise God. Kwa hiyo mzaliwa yeyote wa kwanza, he is the Messiah of that family. See, they are the ones who carry the mantle to take the family to the other level. Mzaliwa wowote wa kwanza ni yeye huwa anachukua usukani. Ni kama Elija akienda, amen, hangeenda tu aende, alimwachia Elisha manto. Amen. Wakati ameenda alimwambia, ukiona nimenyanyuliwa juu, nitaachilia nguo ama vazi yangu, utalichukua na utavaa hiyo kiatu yangu. Praise God. Na kwa hiyo every firstborn in every family ni kazi yake ni kucarry mantle ya hiyo familia aipeleke katika level nyingine. Na kwa hiyo kazi ya mzaliwa wa kwanza anastahili ajiangalie sana, na ndio unaona tukiwa wadogo, wewe ambao ulizaliwa ukiwa wa kwanza, ama kama ni wewe ulibeba sasa hao wengine, unatumwa upeleke mahindi kwa Rithei, kwa Ikasiagwe, unabebeshwa hawa wengine, unaambiwa nikute umekatakata mboga, umetafutia kondoo majani, umefagia nyumba zilikuwa za matope tunafagia. Unaona kama ni herige una herigio, kama ni nini Tilibo nimesema. Hata mimi nikasema hivyo, nimesema ni kama iherigio una herigio, ni kama punishment ambayo umetandikwa ama umewekelewa, na sio punishment, ni kwa sababu by good luck Amos or bad luck you found yourself. I mean, you did not apply to be the first born in that family. Hakuna application ambayo iliandikwa, hakuna barua uliandikiwa ukaulizwa, je, kindly unaweza kubali uzaliwe kuwa kwanza? You just found yourself. Bwana asifiwe sana. Hebu nisalimieni katika jina la Bwana. Na kwa hivyo wazaliwa wa kwanza wako na kazi ya kufanya. D, they are expected to break family bondages and secure freedom. The firstborn in every family wanastahili, Bwana asifiwe sana, wakaweze kubreak barriers ama wakaweze kuondoa visible and invisible barriers ambazo mababa ama wazazi wao ambao wametuzaa wameshindwa kuovercome, alafu wakaweze kusecure freedom in the mighty name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Na mimi kwetu ilianza kitambo, even my brother ambaye alituacha, nasema sasa mambo ambayo iko kwetu. Mimi nimeenda kwa nini Ida kutoa ndugu yangu ambaye ako nyuma yangu, alikuwa anaishi na huku Dagoretti, akaingia gari ya moshi akapatiana risiti ya njaa. Sasa wale wanalipisha, siku na askari wanakuwa kwa gari ya moshi, wakamshika, akaambiwa ni jela ndogo, sijui siku 7 Mimi nilienda nikaenda nikasecure his freedom. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. My dad ni kusikia, alisikia, nimeenda mbele yake, manake najielewa. Sema amen. Nimemtoa, sema amen, na nimetengeneza njia na nimegharimia kutoka kwake katika jina la Bwana. Na ndio ukiwa mzaliwa wa kwanza lazima uombewe na upakwe mafuta, maana kama kuna mtu anakuwaga na vita kali ni first born in every family. Bwana asifiwe sana. Wewe unaona Amos namna gani? Mungu aligonga wazaliwa wa kwanza in the land of Egypt, ndio Farao akaweza kuachilia nani? Wana wa Israeli. Na pia aligonga mtoto wa kwanza wa mfalme Farao, na wakati aliua wazaliwa wote wa kwanza kule Misri, Farao alifanya nini? Aliinua mikono akasema, nimekubali muende. Mungu alijua akigusa firstborn hata Farao ataweza kukubali. Na hii vita bado inaendelea ya wazaliwa wa kwanza, na kwa hiyo wamewekwa alama, wanawindwa kila siku. Bwana asifiwe sana, wanawindwa kila siku. Na hawa wazaliwa wa kwanza, kama sasa tulikuwa tunaongea na Mrs. Pastor, ile mashida tumekula. Amen. Sasa Melissa akiitisha kitu pengine huwa inapatikana Nyabu vice versa iko hivyo, lakini Dennis nakumbuka akiniitisha baiskeli alikuwa analia, analilia ya mtu mwingine, na huyo mama atusikizane na yeye kwa ploti, na amekataa na steri, baiskeli inakuwa na steri, amekataa na baiskeli ya wenyewe na anataka kuingiza kwake na hata hakuna mahali pa kuweka. Ndio unaona vitu zingine huwezi patiwa. Sasa kanyumba ilikuwa ya 10 by 10 imegawanywa na Mrs. Pastor, kitambaa, ukiwa kwa kitanda lala vibaya, mguu juu ya meza. Na Mungu akaitwa Mungu. Ndio Dennis aliweka mkono yake, ukiangalia hapa kwa maji ambayo ilichemuka, kwa sababu sasa hakuna mahali pa kujibidua, na tulikuwa tu sawa. Sasa baiskeli ingewekwa wapi na huwezi weka juu ya nyumba? Ndio unaona vitu zingine, pia mawe iliyo karibu na wewe, ngojea, wacha mambo mengi, wacha kusukuma hii mawe ingine. Wewe ngojea, ngojea. Baiskeli wakati inakuja, lazima kuwe na kabati kidogo ya kuweka baiskeli katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi in the name of the Lord. Sasa unataka mambo mengi, haujanunua sanduku na huna wardrobe kama ile mimi niko nayo. Sasa wewe tosheka na waya. Yeye waya tano inatosha. Skati ni tatu. Na nini ingine? Wewe pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Kwa hiyo wazaliwa wa kwanza wanajaribiwa na wanapigana vita kali. Shangilieni Bwana kwa makofi. In the name of the Lord. So they are expected to break family bondages. Wazaliwa wa kwanza wanastahili wa break family bondages, maana kila familia kuna ile kitu huwa inaifunga. Nitakupatia historia kwetu. My aunt ambaye my aunt ni Evelina yule ni nani mkubwa na baba yangu? Ni yeye. Kwake sister to my dad, mzaliwa kwanza alienda. Mzaliwa wa kwanza wa my dad, nimekuja kujua nikiwa mkubwa, nikifikiria huyu alituacha ndiye alikuwa first born. My dad akaniambia alikuwa anaishi Gado na walipata mtoto na my mom kama sisi hatujazaliwa, na akaenda. Brother yule ambaye anafuata my dad ni pasa wa SDA, mzaliwa wa kwanza ndiye huyo. Ukienda kwa baba yangu mkubwa, wazaliwa wa kwanza hata wasichana unaona wameenda. Sasa wakati mimi nilijua namna hii, nilishughulikia hiyo jambo katika jina la Bwana. Praise God. Kwa sababu niliona sasa ni kama tunatandikwa, ile vita ilikuwa kule wakiondoka. Maana malaika alikuwa anaangalia nini kwa mlango? Kwa alama ya nani? Ndio nimekuambia ukuje na dhabihu. Sema amen. Uweke nyumba yenu alama ya damu. Rabu na rabina. Shangilia Bwana kwa makofi. Ili kama kuna malaika wa kifo atakuja, ataona alama ya damu. Na kwa sababu siwezi kuambia uchinje, maana wengine hapa hatuna uwezo wa kuchinja. Bwana asifiwe sana. Unatafuta dhabihu, alafu sasa inakuwa ndio damu unaweka pale. If the angel of death will come, sema amen, ataweza kupita katika jina la Bwana. So firstborn are expected to break family bondages and secure freedom. If they succeed the father as the head of the family. Every firstborn in every family, baada ya baba kuzeeka ama baada ya baba kuondoka duniani, yeye huyo mzaliwa wa kwanza huwa ile kiatu anachukua. Na hebu nikwambie, mimi Anthony, mambo ya Mungu huwezi. Mrs. Pastor, do you know my dad alikuwa amenipatia viatu zake?
Kama my mama hakukwambia, si mnaongeaga sana. Hata mkiangalia picha zangu kama nilipigwa nikiwa mtoto, kuna picha my dad alikuwa na ujue yeye ni mrefu na yeye amekula kula. Sasa mfuto ilikuwa inafika hapa 50 floor. Hapa ndio nilikuwa nafikia. Kiatu hata nikivaa unaona sio yangu, lakini kwa sababu ni nyumbani hatukuwa na mambo mengi. Nilikuwa naona wasichana wanacheka, nasema hakika napendwa. Napendwa, napendeza. Kumbe sio kupendwa kwa kupendeka namna gani. Zimiki yangu anaona sio haelekani. Sasa mimi naambia watu angalieni vile napendwa. Amen. Lakini Mungu hangenifunulia wakati huo ndio nisikaweza kujichukia. Shangilieni Bwana kwa makofi katika jina la Bwana. Alikuwa ananipatia nguo zake. I remember my first time ambayo nilivaa ni my dad alinipatia na suti yake ile ilikuwa ya boroboto inakaa namna hii. Na kakoti kingine hapa kalikuwa kanakaa namna hii. Sasa wakati navaa hiyo maguo, I did not know. Amen. Kuna jambo ilikuwa inaendelea. Bwana asifiwe sana. Na imekuwa hivyo hata siku ya leo. My dad hawezi zunguka na kitu. Hata kukitokea namna gani, hata kama ni dada yangu ako na issue, ananiambia pasa fika huu. Haniambii nikafanya namna gani. Ana expect ya kwamba kiatu yake nimefanya nini? Nikifika huko nitajipata. Bwana asifiwe sana. Naongea na wale wazaliwa kwanza mko hapa. Lazima mjipange katika jina la Bwana. Shangilieni Bwana kwa makofi. In the name of the Lord. Na kwa hivyo they serve the father as the head of the family. They provide and protect the younger one. Wale wazaliwa wa kwanza hata wakati tulikuwa wadogo. Nakumbuka my mom akiwa early 40s ama wakati sasa nilijielewa. My mom alikuwa anakuja sana sana Nairobi, na ninakumbuka my late brother Silas alikuwa ninaona akiwa na kibarua, manake kulikuwa na ng'ombe na maziwa lazima ingeende ipelekwa kwa KCC. Alafu sasa lazima angeshughulika kama ni Saturday, uniform zetu zimefuliwa sawa sawa na zimekauka, alafu ndio tujipange maji. Alafu kama hakuna chakula imeisha, tulikuwa tunaandika barua. Kuna basi moja ilikuwa inaitwa Mambo Ba, unaipatia barua, unaipatia nini? My dad anaichukua faina, anaenda anaisoma, unga ya chapo imeisha, Elkanah kiatu ya tulikuwa tuna kiatu wacha. Amen. Sasa anasoma hiyo barua, wanaenda wanakaa na my mom, wanareply kile ambacho wataweza, wanatumana kwa mababado. Alafu sisi tunaenda wapi? Baada ya siku mbili tunaenda kwa mtu wa duka nyumbani. Kuna mzigo yetu, kuna ripoti yoyote? Na hakuwa hapana. Nikiambiwa gari haitapita, najua bado kuna matumaini, lakini nikiambiwa imepanda na hakuna ripoti, najua hiyo siku imeenda hivyo. Ninaomba Bwana tusaidie. Na ni my brother alikuwa anaenda, so nilimwangalia nikaona ile majukumu ambayo ako nayo. Wakati mwingine hakuna kuni, manake Murang'a kwetu mnajua mashamba hapana, hakuna miti. Unakuta ya kwamba ile miti tumejengea ng'ombe nayo, hii ya juu inaitwa ni ngozi ama ni nini? Si ni ngozi tu. Tunaenda tunairarua hivi, na angalia ile rufito Amos iko juu na chaja kidogo, unaweza fikiria ilikuwa inachongwa ikuwe mwiko, na ni kuni ya kupika tunatafuta, na ni my brother amefanya hiyo kazi. Sasa nikaona vile anasumbuka, nikajua hakika mzaliwa wa kwanza kuna kazi. Praise God. Na kwa hiyo kama wewe ni firstborn, ni vizuri ukaweza kujielewa. Usikae kama mtu ambaye hajielewi. Kwa hivyo alikuwa na tukiwa kwa shule nikitandikwa, my brother alikuwa anapenda vita sana. Hata kuna mtu aligonga na hiki akapelekwa kwa hili wa kwetu. Ni kama alikuwa amejifunza karate na huwezi ajifunza. Nilikuwa nataka kujifunza lakini nikajua nikijifunza kuna mtu anaweza umia. Na kwa sababu ya kujizuilia na kutaka kufika vizuri. Shangilia Bwana kwa makofi. Praise God. Kwa hivyo yeye kama alikuwa ameenda kujifunza kwa sababu alikuwa anapenda lesson ya Undertaker. Tulikuwa wakati huo mnaangalia Undertaker na nani na Tyson wakipigana miguuni. Wakati huo kulikuwa na kativi kamoja kwa kijiji. Tulikuwa tunaenda. Mnapanga laini, unaona kidogo unatolewa ndio ule mwingine aone. Shangilieni Bwana kwa makofi katika jina la Yesu. Kwa hivyo nikipigwa, nilikuwa namwambia wacha Maina, reke Maina witũ nĩegũka we nĩũkomenya. Utajua kwa nini Edeni hana mkamo. Sasa nilikuwa Namwambia namna hiyo. Sasa namwambia wewe ngoja. Nalia na machozi, lakini namwambia ngoja atakuja. Na yeye akikuja anamuinjua na anamshughulikia perpendicularly. Mpaka hata mimi nikimwangalia namwambia sasa hiyo dawa, hiyo dozi imetosha. Kwa sababu hakuna mtu alikuwa na hakuwa na mwili. Unajua hata watu wa vita hawakuwa na mwili. Hebu imagine akipelekwa kwa chief akiwa sijui class 7, alitandika mtu hii head namna hii. Alienda kupigwa x-ray. Sijui alikuwa anapigana. Si unakumbuka vile? Tulikuwa ni volleyball. Ulikuwa kama mguu imekuja na mikono haiko tayari. Unajibu na nini? Sasa yeye alijibu hivyo. Sasa akauliza mtoto ya wenyewe, kesi ikapelekwa mbele. Lakini kijana alipona kwa neema za Bwana. Praise God. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza kazi yake ni kulinda boma. Kwa hiyo sasa ukiwa firstborn, Samuel, jirani ya kwenu asiondoe mti wa mpaka, na nyinyi mnasema mmeokoka. Kuokoka sio kusema mfinyiliwe. Bible inasema mtu asiondoe nini? Mti ya mpaka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ikiondolewa na yule dada amezeeka anasema hata yeye anangojea Mungu, wewe ungojei Mungu. Bwana asifiwe sana. Unakumbuka unangojea watoto wakuwe wakubwa. Bwana asifiwe sana, na kuwasomesha. Sasa ni vizuri uangalie. Amen. Unasema siwezi kubali. Unaenda kwa mzee wa kijiji, unamwambia majirani wanatuchokoza na maikana hataki mambo mengi. Sasa ikifika huko inaweza kushughulikiwa katika jina la Bwana. Praise God. Kama sasa kwenu hakuna gate na uko na uwezo wa kuweka gate, unaenda unaweka gate. Amen. Ili kwenu kusiwe kama ni kiwanja ya watu kuja kuchezea. Ninaomba mnisalimie katika jina la Bwana. Kwa hiyo firstborn kazi yao ni kulinda boma, to protect the younger one, kuprotect hao wengine. Na ndio unaona in every family, ukiona firstborn ameokoka, family hiyo ni hainguri njira. Pigia Bwana makofi. Maana tulisema in every family the firstborn he act as a messiah of that family. Na mzaliwa wa kwanza akiokoka, njia ya hiyo familia ya kuokoka imefunguliwa, haijafunguliwa? Imeweza kufunguliwa. Lakini ukiona mzaliwa wa kwanza amezama kwa pombe, amezama kwa mihadarati na mambo ya dunia, ni kumaanisha kuna kitovu ama kuna kitu ambayo bado haijafanya nini, haijaweza kushughulikiwa. May God help us in Jesus name. Praise God. Hebu wazaliwa wa kwanza inueni mikono niwaone. Hebu simameni. Hebu wale wengine mgeukie, mwambie uko na kazi ya kufanya. Wewe msalimie, mwambie uko na kazi ya kufanya. Pigeni Bwana makofi na tuwashangilie wanapoketi katika jina la Yesu. They lead the family to the promised land. Ni nani huwa anaongoza hiyo familia kuingia Kanani? Ni firstborn. Kwa hiyo firstborn atengeneze njia, bahari ya Shamu ifunguke. Pigia Bwana makofi. Firstborn hapana lia wakati wengine wanalia. Ni kama sasa my brother akiwa mdogo ati analia. Kulikuwa sasa kuna wakati kulikuwa na njaa. I think it was 80s. Si mnakumbuka tulikula ile ugali ya Radikani? Ni nani? Mama Litina, wewe unaikumbuka. Najua kweli kwenu mlitandika vizuri. Kama ilikuwa imefika mlimani, kwenu ilifika mbele. Mimi nimekunywa mpaka maziwa ya Nyayo. Sasa my brother yule mkubwa Samuel alikuwa anatuambia tukiwa sasa na hao wengine, tukipatiwa maziwa ya Nyayo, si mama ako Nairobi, ananiambia nisikunywe hiyo maziwa, ndio nilete Emily ambaye ako mbele yangu alete, na dada yangu ambaye ako hapo pengine alete, na yule ya hao wengine wako nyuma hawakuwa shuleni. Bwana sifiwe. Ndio sasa hii maziwa kama zimekuja nne, tukiwa wanne, tunajua maziwa ya made hii, maziwa chuze hii iko, maana ile ya ng'ombe lazima kuna zile lita. Na ujue wazazi wa zamani hawakuwa wanacheza. Kama alikuwa anapeleka lita 4, anakuja anaangalia kadi. Kama umepeleka 3, utasema moja ulipeleka wapi? Kwa hiyo sasa alikuwa anatupanga tusikunywe hiyo maziwa, na kama lazima baadaye ukunywe, anakuambia ujaribu kwa ujanja wako na hekima yako uchukue mbili, lakini ukienda nyumbani fanya nini? Tulikuwa tunamkuta pale, ananiambia leta, leta bagi yako, weka maziwa, anachukua anaweka. Wewe yako iko wapi? Ni kupakwa, tunapakwa. Kazi ya Macho kama eye opener ili atumike as a Messiah, afungue hao wengine katika jina la Bwana. Praise God. Firstborn angalie. Firstborn Mungu ampatie jicho la kuona kama wale dada ambao wamezaliwa in that family kuna kuwa na divorce now and then. Firstborn anastahili kuelewa in our family kuna shida ambayo inakuanga. Kama pengine wale ambao wako huko wakioa mabibi zao ama wake zao wakipata mimba ni kuafya mimba. Is it? Hiyo miscarriage. Unajua kuna tofauti ya abortion na miscarriage. Nini gani na gani? Kuafya ndio? Oh, kuafya mimba. Sasa unakuta sasa kuna hiyo. Mzaliwa wa kwanza akiona wawili watatu wa hiyo boma inawatendekea, anajua kuna kitu inaitisha watoto kuu wapi? Huku katika hii boma. Na kwa hivyo kama ameokoka asinyamaze, asigojee Mungu, na niye Mungu anamngojea. Ambia mwenzako acha kungojea Mungu. Kaiwetereire. Pigia Bwana makofi. Wewe unasema you are waiting God, na yeye Mungu anakungojea. Kwa hivyo kazi ya mzaliwa wa kwanza ni kushughulika. They lead the family to the promised land. Mzaliwa wa kwanza anastahili ahakikishe hiyo boma mahali baba aliacha ameipeleka kiwango kingine, imeingia kana katika jina, hata kama itakaa hapa karibu, bora ifike. Praise God. Nisalimie katika jina la Yesu. So firstborn is the first child that opens the womb of the mother. Firstborn are usually directly linked with leadership and responsibilities. Yani firstborn, they are usually directly linked, ama kwa njia moja ama nyingine wamekuwa connected ama linked na leadership ama kupatiana mwongozo na kubeba majukumu. Firstborn carry great destiny. Na ni vizuri ukaweza kuelewa. Ukiona firstborn kwa familia amefanikiwa, ujue wote watafuata. Piga Bwana makofi. Ukiona firstborn anagagana, hata kama mtafanikiwa, mtafanikiwa wengine kwa kugagana. Na ninaomba Bwana tusaidie in the name of the Lord. Lakini ukiona firstborn akiweka biashara inaendelea, mambo inajiweka vizuri, ni kumaanisha ya kwamba kuna vita hiyo familia imekonka. Amen. Maana yule ambaye ni mzaliwa wa kwanza kama anaonyesha anafanikiwa, hiyo ni sign ya kwamba hata wengine watafanya nini? Wataweza kufanikiwa. Kwa hiyo firstborn carry great destiny. Na ndio nidhihirisha ya kwamba kila mzaliwa wa kwanza amebeba destiny kubwa. Wewe angalia. Bwana asifiwe sana. Angalia ni nini Mungu alifanya wana wa Israeli wakitoka kule. Aligonga nani? Na ndio unaona Yesu akiwa mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Na nani Herode alisema watoto wote wauawe. Target alikuwa nani? Target alikuwa Yesu. Kwa sababu alijua this is the Messiah. And even today, even as we speak, the spirit of Herod is pursuing. The spirit of Herod is still life. The spirit of Herod is still hovering upon the firstborn, pursuing them. Amen. Na kuharibu destiny zao. Na tutapigana na tutashinda. Pigia Bwana makofi katika jina la Yesu.
Amen.
So, firstborns are the beginning of father's way. Na kwa hivyo wazaliwa wa kwanza wanakuwaga ni nguvu za kwanza za mzazi. Na tusome hapa. Mataifa na wakutumikie. Tulisema 27, 29. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki na aweze kubarikiwa. Maneno haya ni nani anaongea? These were the blessings that was ordered by Isaac to his son Jacob. I mean, haya ndiyo maneno ya baraka ambayo Isaka mtoto wa Abrahamu alinena kwa mtoto wake mzaliwa wa kwanza Yakobo. Though tunaelewa in the family of Isaac, who was the firstborn? He was Esau. But what did Esau do? Wakati alikuwa na njaa, aliuza nini? Aliuza nini? Na kwa sababu aliuza, hata mbinguni ilijulikana amefanya nini? Ameweza kuuza urithi. Kwa hiyo ni vizuri hata wale mafirstborn ambao mko hapa mkaweze kuangalia urithi wenu katika Jina la Bwana. Na kwa hiyo tunaweza ona these blessings that were ordered, they were supposed to be spoken to who? To Esau. Lakini kwa sababu aliuza uzaliwa wake wa kwanza, zilitamkwa kwa huyu. Maana kama aliukana, akabadilisha, akafanya barter trade na kitoweo ya dengu. Amen. Sasa ilienda. Uliza mwenzako yule firstborn ulisalimia kama ameuza yake. Kama ameuza kwa sababu ya dengu. Unajua dengu wakati imekaangwa, kama mimi napenda inaitwa lentils na kizungu. Dengu inakuwa tamu sana na chapati. Na Mrs. Baza, tafadhali pika chakula. Nilikula wagetai jana siku shiba chapati. Haleluya, shangilia Bwana. Ni vizuri wa mama mnajua ile chakula mzee anapenda. Wacha kupika mandizi na mimi tulikuwa kwa firstborn. Haleluya, mataifa na wakutumikie. Kwa hivyo firstborn anastahili atumikiwe. Anatumikia because he is the head. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna wakati umezaliwa ukuwa wa kwanza ni kumaanisha you are the head, uongoze hao wengine. Hata wakati tulikuwa tunatumwa kwa jirani tukaombe chumvi, si kulikuwa na hizo tabia zamani. Siku hizi huwezi tumana usiombe. Mtu anaweza patia mtoto chumvi na ongeze kitu hiki. Siku hizi kama aiona hakuna chumvi kwako, mkule hivyo na ngojee Bwana kama duka zimefungwa. Maana mtu jirani ni nini anaweza ongeza. Lakini zamani tulikuwa tunafanya nini? Ndugu yangu huyo ambaye ni late alikuwa anapatiwa ile ishi. Geshika ni nini mbele? Ni hiyo mti imetolewa kwa jiko, maana hakuna mawe ya tochi. Sasa ulikuwa unaifanya namna gani? Ni nani alikuwa anabeba? Firstborn. Anaenda na akisema nimeona nyoka, mimi akisema hivyo niko kwa ahadi. Leo uwe apone ama aende. Mimi nimejikata, nimejishughulikia. Amen. Na kwa hiyo unaona alikuwaga katika maeneo ya hatari. Maana kama kuna shimo, sisi tukisikia amepiga duru, tunajua ameenda. Amen. Na sisi tunakuwa na mzee. Kwa hiyo yeye alikuwa anapatiwa hiyo shida akaweza kumulikia wengine. Na ndio sasa unaona hapa Jacob ananenewa na baba yake Isaac. Anasema mataifa wakutumikie. May people serve you. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza akitaka kujipima, hata wale mko hapa, ni vizuri mkaweze kuangalia. Amen. Kama wale ambao mumeaminiwa, brother and sister wanawatumikia. Bwana asifiwe sana. Na nyinyi ni washuhuda, kama yule dada yako alikuja hapa akafanya watu hivi. Pigeni Bwana makofi. Ananiulizaka nifanye namna gani, na ni yeye mkubwa kunili, lakini anajua tukirudi kifamilia kuna kiatu ya mzazi ambayo nimeweza kufanya. Kwa hiyo ukitaka kujua kama mzaliwa wako wa kwanza uko na ladha na unafanya kazi, ni vizuri uangalie kama uko hao wengine wanakutumikia na makabila wakusujudie. Anasema hata makabila. Amen. A nation will bow to you. Na kwa hivyo mzaliwa wa kwanza kama ameinamiwa, hata second born, hata third born watainamia. Maana yule kama ndiye alikuwa wa kwanza, hao wengine wakipimwa wamecarry the same DNA. Amen. Kama huyu kama ameinamiwa, hata hao wengine watainamiwa. Na kama mataifa yatakataa kumwinamia, ni kumaanisha katika hiyo familia hakuna mtu atainuliwa akuwe mkubwa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukiona mzaliwa wa kwanza anainamiwa, anaheshimika, sema amen, ni kumaanisha sasa hao wengine wote wanafuata, wataweza kufanya nini? Wataweza kufanyiwa hivyo. Na kwa hivyo uwe bwana wa ndugu zako. Hiyo na Kizungu inasema be the Lord and be master over your brothers. Kwa hivyo unaona mzaliwa wa kwanza anakuwa mkubwa kuliko hao wengine, na sio mkubwa wa kimwili ama wa kimiaka. Amen. When we talk about master ni bwana, amen, ni kupatiana that leadership. And may your mother's sons bow down to you. Na wale unasikia, who to bow to who? May your mother's sons bow down to you. May those who curse you be cursed, and may those who bless you be blessed. Esau alielewa, akibariki firstborn ameweza kubariki hao wengine. Now, firstborn is a representative of his father's family. Bwana asifiwe sana. Mzaliwa wa kwanza Ndiye mwakilishi wa hiyo familia. Juzi kumekuwa na matanga kwetu ya ukoo wetu, na chairman wetu alipendekeza nikaweze kuongea kwa niaba. My dad alinipigia jana akaniambia, "Pastor, we were expecting you." Chairman, si mlimuona ile Samuel mzee alipatia na jina yangu, lakini my brother mdogo alisimama kwa niaba yangu. Si unaona? Sasa niongee kwa muhiriga ya watu hao wote wengi, niseme bla bla, may God help us in Jesus' name. Na kwa hivyo inasema ya kwamba and may your mother's son bow to you, na may those who curse you be cursed. So firstborn wanakuwa representative wa familia. Kwa hiyo ni kumaanisha ya kwamba wewe ukiwa firstborn, ukionekana kwa harusi, ni kusemekana baya Munyao, familia ya Munyao ilikuwa wapi? Ilikuwa wapi? Ilikuwa huko, kwa sababu mzaliwa wa kwanza ameonekana. So first child carry a spiritual burden that requires spiritual prayers and anointing. Mzaliwa wa kwanza amebeba majukumu fulani, amebeba mzigo fulani ambayo inabidi apewe maombi special na akaweza kupakwa mafuta. Manake yeye ni mzaliwa wa kwanza. Because there are battles, firstborn will risk their lives because of the rest. Bwana asifiwe sana. Firstborn watariski maisha yao kwa sababu ya nani? Ya hao watu wengine. Nilikuwa nimeona my firstborn huyo nilitaja, the late my brother, alikuwa kama sasa ni Saturday, ananiambia nichukue ile taa ya glass. Si tulikuwa tunaifunga na waya ndio glasi isivunjike. Sasa ananipatia kitambaa, ananiambia nifanye nini? Nikaweza kupakuza. Anaambia dada yangu ile kiti my dad alikuwa anakuja every Saturday atakalia tuipakuze. Yaani unaona tule tu vitu anafanya, na wakati mwingine yeye hakuwa anafanya kitu, lakini alikuwa anapanga mpaka unaona anaati kama nani? Kama baba yangu. May God help us firstborn in Jesus name. Na ndio mnahitaji maombi na mafuta. Hiyo ingine nikimalizia mambo ya firstborn, consecration is very important. Firstborn are believed to be more vulnerable to attacks from the enemy. Firstborn, they are believed to be vulnerable. Amen. Yaani wazaliwa wa kwanza inasemekana na inaaminika, amen, ya kwamba huwa wanaatakiwa sana na wanakuwa vulnerable, amen, kwa attacks za shetani. Praise God. Kwa sababu if the enemy will manage to kugonga mzaliwa wa kwanza, ni kumaanisha in that family kuna weka fulani ameweka, kuna weka fulani ameweka. When the firstborn is not there, ni kumaanisha that family is not whole. Hiyo familia kuna kitu ambayo imekosa. So ni vizuri kujua hivyo. Na kwa hivyo firstborn should be dedicated to God and pray for their protection. Firstborn wanastahili wakabidhiwe mbele za Bwana, waombewe, na ndiyo sasa wakaweze kuwekewa ukuta. Na kwa hivyo nitakuombea tukuwekee ukuta usiwe vulnerable. Securing the firstborn future and destiny. Pigia Bwana makofi. Asking spiritual strength and clear path to fulfill their divine purpose. Yaani ile maombi ambayo nitaomba for spiritual strength, upatiwe nguvu za kiroho. Nasema spiritual strength kwa sababu if you are the firstborn in your family and you are born again, your war is not against flesh and blood. Ephesians chapter ngapi? Ephesians chapter 6 and verse 12. For we don't war against flesh and blood, but our war is against principalities, against the forces of the kingdom of darkness, etc. Praise God. Kwa hivyo tunasema unaombewa upate spiritual strength na clear path to fulfill your divine purpose. Praise God. Na kwa hivyo nitawaombea divine protection na kibali cha Bwana. Now, tuende sasa hiyo subtopic nyingine, the purpose of child dedication, kusudi la mtoto kuombewa ama kubarikiwa. Child dedication is not salvation. Nataka uandike tu point zangu. Amen. Ya kwamba child dedication is not salvation because there is a confusion Amos ambayo inaendeleana because from the mainstream churches like Anglican, like PCEA and the rest, Bwana asifiwe sana, they baptize children wakiwa wadogo. Lakini Amos sasa ukisomea ile book of Matthew chapter 19 na hiyo mstari wa 18, ni wale ambao wakubwa wameokoka, hao ndio wakiokoka wanastahili wabatizo. So sisi Is not salvation. Maana mtoto kama Melissa wangu ni mimi nimempatia hata akigoga mtoto ya yenyewe amuumize, ataandikiwa makosa ama hataandikiwa? Hataandikiwa, maana hajui ubaya na nini. Nyabu, inua mkono. Lakini Nyabu sasa miaka yake, how old are you? 14. Na ni uko nini? Na sasa ako 14. Sasa unaona akiwa 14 anajua dhambi, anajua dhambi, anajua hii ni dhambi na hii sio dhambi. Anajua nikiita mtu shetani ni kutukanana na tukanana. Nyabu akiitana shetani anafikiria ni mkate ingine inaitwa hivyo. Maana yake ananuaga Suparo, ananunua Broadway, anaweza fikiria ni kimkate kingine kimetokea. Inaitwa namna hii. Lakini yule anajua. Kwa hiyo sasa yeye wakati ataokoka ndio atabatizwa. Kwa hiyo dedication of child dedication is not salvation. Child dedication is not baptism. Mtoto kudediketiwa sio kufanya nini? Kubatizwa. We don't baptize watoto. Huwa tunafanya nini? Tunawaombea. Kama sasa Nyabu akikiri Yesu ni Bwana, tuwe na ubatizo, apatiane jina yake. Mama yake hawezi sema hatabatizwa. Manake sasa akifanya dhambi, si nitasimama mbele ya Mungu niulize Anthony? Ate hii. Ni yeye atasimama. Lakini baba wako hata akidunga mtu na kisu matumbo itokee, atauliza, atakuta kitabu yake ni clear kama panga la mkate. Hajui. Kwa hivyo kuombewa kwa watoto sio kubatizwa. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe. Child dedication service is very important in the life of a child. Mtoto kuombewa akiwa mdogo ni jambo la busara. Jesus Christ began it with, Jesus Christ began it when he proclaimed, let the children come unto me. Yesu ndiye pioneer. Yesu ndiye founder. Yesu ndiye alianzisha hii mambo ya kuombea watoto. In the book of Mark chapter 10 and verse 13, Jesus began. Amen. When he was in his ministry, amen. Si alihubiri miaka mitatu. Kuna wakati watoto wengi walimfuata, na kwa hiyo watu wakamwambia wafukuzwe waende kabisa, warudi kwa nyumba, warudi kwa wazazi wao, maana wale wanafunzi hawakuona haja ya hao watoto. Kwa hiyo Jesus Christ began it when he proclaimed, let the children come unto me. Now basi wakamletea watoto wadogo ili awaguze, wanafunzi wake wakawakemea. Kwa hiyo wale watu walikuwa wamezingira Yesu, ambayo ni wanafunzi wake. Wa Amos, nitajie mmoja wanafunzi wa Yesu, the 12. Peter, nani? Bartholomayo, Philip, John, Kamau. Kamau hapo. Amen. Shangilia Bwana katika jina la Bwana. Kwa hivyo sasa waliwakataza. Lakini ila Yesu alipoona alichukizwa sana. Hii jambo ilifanya Yesu asikie vibaya, kwa sababu aliona pasta katikati yao, aliona nabii katikati yao, aliona mhubiri wa hiyo siku ingine katikati yao, na kwa hiyo akachukizwa na wao. Maana Yesu, amen, alikuwa anaona hata miaka ijayo, na kwa hiyo alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Let the little children come unto me. Allow the children to come to me. Don't forbid them, msiwakataze. For the kingdom of God belongs to such as these. Maana ufalme wa Bwana unafanana na nani? Na watoto kama hao. Bwana asifiwe. Maana mtoto hakuwagi na jambo na mtu, ukimwambia keti aketi, ukamchapa, alafu mwambie ananyamaza, ananyamaza. Yaani unaona tu, hata ndio unaonaga unamhurumia. Maanake anakuwaga innocent. May God help us in Jesus' name. So Jesus began this ministry of blessing the children. So, ni nini huwa kinafanyika? Parents should not dedicate their children without a sacrifice as a sign to show thanksgiving for the child. Mzazi hastahili kupeleka mtoto adediketiwe na mchungaji ama nani, ama ametumia pastor, lakini nitatumia kuhani. Bwana asifiwe sana. Praise God. Hustahili kuleta mtoto akaweza.
Ambaye hana shukrani. Can you put for me in the book of Timothy, ambayo Timotheo anaambiwa na Paulo, in the last day watu kutatokea watu ambao ni wenye kujipenda, wenye kupenda fedha na wenye kujisifu na wenye majivuno, ambao hawana shukurani wacha kwa Mungu hata kwa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati umeleta mtoto kwa mchungaji, Bwana asifiwe sana, haujamtolea. Sisiongei kuhusu sadaka. Amen. Hii na nitaomba minister, nikiomba nitakupatia that manual tulipatiwa kule na Archbishop, tuwekee watu the statement of CFF. Sawa sawa. What we believe. Amen. Muone ya kwamba tunaye mambo ya sacrifice na mambo ya nini? Okay. Umeipata nani mwelekezi? It should be second Timothy chapter 2 or chapter 3, second ama first?
Second.
Second. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukanana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani na wasio wasafi. Underline, wasio na nini? Wasio na shukrani. Kwa hiyo wakati sasa Mungu amekubariki na mtoto, alafu sasa unampeleka kwa kuhani, yule malaika wa hiyo madhabahu akirudisha ripoti, unahesabiwa na wale watu ambao hawana shukrani. Moreover, ambia mwenzako moreover, hakuna kiwango ambayo imewekwa na Bible. Unajua amenikamata kwa huyu. Alisema kazi ya pastor ni kufundisha script nini? Scripture. So in the Bible hakuna mtu aliambiwa ataenda na kiwango gani. Lakini ni vizuri kutembea na ufunuo na ufunuo. Because when we talk about sacrifice, tunaongeaga kitu ambao utatoa ukaweza kusikia umefanya nini? Umeweza kuumia. Tukiwa pale jana na Mrs. nikiuliza nitapatia apostle namna gani, na kuna watu waliniambia walituona. Bwana asifiwe sana. Lazima ningetafuta. Sawa sawa. Maana haikuitishwa sadaka, tuliambiwa tutoe baadaye. Okay, unajua tukienda kwa hiyo roho zinainama hapo, lakini zitainamuka tu. Turudi mahali tulikuwa, tuachane na hiyo. In the book of 1 Samuel chapter 1 and verse 27. Barua ya no. Samueli wa kwanza 1:27. We gonna see Hannah dedicating his son Samuel in the house of God. Alikuta kuhani, alikuta pasta ambaye alikuwa anaitwa nani? Eli. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Hivi ndivyo Hana alisema, ya kwamba for this child I pray. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa ujue ya kwamba kuna watu wengine wanatafuta watoto hawapati, inabidi waombe waende fasting. Tukiwa huko sasa tulikuwa nani apostle akiombewa, tuliletewa mtu mmoja alitoa ushuhuda, Mrs wake alikuwa na miscarriage 8 sijui 7, na wakati waliombewa na mtume tuliona watoto wao wakiwa pale. Kwa hiyo wewe ukifikiria ni kawaida, wengine ni muujiza, na ndio ni vizuri ku appreciate God. Sema amen. Kwa baraka yote ambayo unapata. Kama uko na afya mwaka wa inama. Mimi hapa Friday Samuel nimehubiri. Mrs., mimi nililala hospitali lini? Kutoka tuone sija ni, na sasa tuko mwaka wetu wa nini? Anthony nililala nikiwa standard. Nilisema standard ngapi? Mbili Friday. Standard 2. Ni hapa nilikuwa mara imetoka hapa niko na kushona kukubwa tukicheza. Nikadungwa na mtu mara ikatoka. Sasa nilienda nikalazwa kwa ile katare ya Muirata. Sasa nikaambiwa kwa sababu nitashughulikiwa, hata sio kulala. Ni kama tu kuwekwa hapo ndio daktari angalie na usiku umeingia. Sasa hebu niambie, hiyo ni miaka mingapi? Ati na ninasema ya kwamba Mungu hajanitetea. Ati nasema Mungu hajanitetea. Na kuna mtu ametoka Uganda ako Kenyatta, hata analala hapo nje. Ninaomba Bwana tusaidie kanisa. Tusiwe watu ambao hawana shukrani. Wacha kutamani mambo mengi. Chukua hesabu baraka moja kwa nyingine. Na niomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomuomba. Tukimbie, tukimbie, masaa imesonga. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakuwa hai. Amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Nione Ngai mwana ucio atuĩke wake. Bwana asifiwe sana. Anamwambia, unajua the Bible says So hiyo kipawa sio yako. Kwa hivyo ni vizuri urudi kwa mwenye kipawa. Sema amen. Urudi kwa mwenye kipawa ukaweze kumshukuru. Verse ingine. Naye Hana akaomba akasema, moyo wako umshangilia Bwana. Niwekee hiyo fara ambaye alichukua dume saba. Amen. Ndio hiyo kabisa ninaangalia. Na unaweza niangalilia pia manually ndio tumalize, ni tuombe ndio tuende nyumbani katika jina la Bwana. Hana hakuenda kupeleka mtoto kwa Eli mikono mitupu. Kwa hivyo it is bad, it is haikubaliki mzazi kupeleka mtoto akaombewe akiwa hana dhabihu ya shukrani. Na kwa hivyo naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, kwa hiyo alikuwa na miezi 3, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu. Sababu ni ng'ombe kwa ni miezi gani? Ng'ombe wacha kang'ombe. Bible haiongei kuhusu kadama, inaongea kuhusu ng'ombe. Ni vizuri kusoma Bible hapo si vizuri. Ng'ombe moja kama kwetu ni pesa ngapi hapo? Kwetu ziko juu kuliko UK. Eh? Kwenu ni 60, okay, kwetu 120, ng'ombe mzuri kwetu 120, ngiri igana rĩa mĩrongo ĩrĩ. Sasa alichukua ngapi? Alichukua tatu, ng'ombe watatu na efa moja ya unga, juu nyama haiwezi kulika bila unga, na chupa ya divai ya kuteremsha. Akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na huyo mtoto alikuwa mtoto mdogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati alimpeleka kwa madhabahu, alienda na hizo vitu na akaweza kunenewa baraka. Niwekee Luka 2 yangu ya mwisho, Luke chapter 2 verse 22. We gonna see Mary, the mother of Jesus, and Joseph, the father of Jesus, when they went to dedicate Jesus in the temple. And this was all the Bible has to say. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Tusome ya kimombo. Sorry. Are you through? Yeah. And when the time for their purification came, this is the mother's purification and the baby dedication. According to the law of Moses, they brought him up to Jerusalem to present him to the Lord as part of the firstborn. Piga Bwana makofi. Unaona sasa anapelekwa adedicatiwe na anapelekwa aombewe kama mzaliwa wa kwao, because Mary hawakuwa na mtoto mwingine. Shangilia Bwana kwa makofi. Na kwa hiyo wakampeleka kwa Bwana ndiye akaweze kuombewa katika jina la Bwana. Fasi nyingine. Na kwa hivyo kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na atiwe na aitwe mtakatifu wa Bwana. Niangalie hapo, niwekee hapo, alipeleka jiwe. Huyo atwalie kitua. Niwekee hiyo ikiwa hapo, ndio hiyo.
Ndio hiyo. Eh.
Nisaidie kusoma.
Wakatoe.
Wakatoe na sadaka kama ilivyo neno. Kwa hiyo hiyo sadaka ambayo unatoa ni kunenwa ile iwe inatolewa wakati unapeleka mtoto. Na hebu nikwambie, in the whole of your life, kama kuna kitu hustahili kusahau sana, ni ule wakati ulileta mtoto ikamwombe. Bwana asifiwe sana. Hata kama itaenda uone mtoto anang'ang'ania kuwa hai, amen. Nakwambia the best thing and the strongest prayer you can pray ni kukumbusha Bwana the day ulipeleka huyo mtoto kanisani. Piga Bwana makofi in Jesus name. Uambie Bwana neno lilinena. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akatoa sadaka kama ilivyo neno katika sheria ya Bwana, huwa wawili na makinda. And they came also to offer sacrifice, to offer according to what is said in the law of the Lord, to the appropriate for a family of modest means, a pair of turtle doves or two young pigeons. Praise God. Hizo ndizo walitoa. Bwana asifiwe. Twende verse nyingine. Na kwa hivyo natazama pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, na yeye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu. Alitarajia faraja za Israeli na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Tusome, nataka tuone ni nini kilitamkwa. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo Bwana. Kwa Kwa hiyo kulikuwa kumenenwa, wewe Simeon hautawahi kufa mpaka wakati utaona Mesia ambaye ni Mesia amekuja kuokoa nini? Kuokoa. Kwa hiyo destiny ya huyu mtoto inajulikana hata mbinguni. Nafasi ingine. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria. Nafasi ingine. And so yeye mwenyewe alipokea mikononi mwake, na hivi ndivyo pasa atafanya, maana Mungu hawezi toka mbinguni. Amen. Atapokea, nitapokea huyo mtoto kwa mikono. Akamshukuru Bwana akisema. Kwa hivyo ni vizuri usikize. Amen. Nisikia jana akibishop akitoa unabii. Amen. Alitolea Reverend Lea na huyo mwingine. Nilisikia akimwambia kabla hatujaenda atasimama mbele ya 20 president na akiwa mbele yao. Pigia Bwana makofi. Na ikawa ni prophecy ambayo imefanya nini? Na kwa hiyo nilikuwa ninaona apostle ametega sikio asikie ile maneno itafanya nini.
Tasema.
Hata kama baba atasema mtoto atakuwa mkubwa, kubaliana na hiyo neno.
Amen.
Sasa Bwana umruhusu mtumishi wako afanye nini? Aende. Kwa maana umesema ulivyo, umefanya kama vile umefanya nini? Ulivyosema. Na ilikuwa imesemekana atakuwa Mesia. Now, in the dedication, we are called on the Lord to bless the child in a special way. Jesus grew. Hebu tuwekee Luka 2:52. Jesus sasa wakati ameombewa. This is what happened. The Bible says alikuwa akipendwa na watu na akipendwa na nani? Na kwa hivyo nikiomba Asha uinue bahasha kama kuna mtu pengine hapo amechukua ya passport na ya nini, ndio tukaweze kukomboa muda. Nimekuruhusu tu utembee tukimalizia. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na katika kimo, akipendwa na Mungu na wanadamu. Piga Bwana makofi. Mtoto huo anafanyiwa dedication ndiye akaweze kuwa na favor with God and with men in the mighty name of the Lord. You need men for you to climb to your top. Sema amen. Je, usiseme ya kwamba uhitaji wewe unahitaji Mungu peke yake, onalo ni urenda. Bwana asifiwe sana. Mungu hatatoka mbinguni akaweza kukuwekea daraja. Sema amen.
Amen.
You need to have favor with men and to have favor with God. Pigeni Bwana makofi katika jina la Yesu. Kwa hiyo Yesu wakati alianza kukua, Bible inasema akazidi kuendelea, na hivyo ndivyo nitanena kwa watoto wenu, wale wadogo mtaniletea, watazidi. Amen. They will increase in wisdom, in stature and in favor with God and with men.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Favor brings unexpected blessings, provision and support. Sema amen.
Amen.
Favor is a tangible evidence that a man has the approval of God. Jesus grew in wisdom, stature, and having favor with God and having favor with men. Praise God. Na kwa hivyo ninaomba Bwana akaweza kutusaidia. Hata wewe wengine utaweza kubarikiwa na watoto. Usione joyful ni kukutaja, naomba Bwana asifiwe sana, ya kwamba unaweza ona ni vigumu kuja na dume kutoka mwana chao ukaweze kuifugia hapo. Ng'ombe hauwezi fananisha na mtoto wako. Kama hiyo ukitoa hiyo dume ndio mtoto wako ambaye atakuwa sasa mkubwa, wacha niitoe katika jina la Bwana. Praise God. Na kwa hivyo nikinena namna hii, naomba tusimame katika jina la Bwana. Na ninanena maneno hayo ndio wale wazaliwa wa kwanza ambao mnakuja hapa na pia firstborn mkaweza kujipanga in the mighty name of the Lord. Ni vizuri ukaweza kunipatia the information, lakini nisikizeni. Firstborn, kuna mstari my preacher aliweka hapo, msiniandikie date ya kuzaliwa na mwezi. Ninajua hii Anthony watu hawapendi, pasa sijui walizaliwa mwaka gani. Even I'm not interested. Lakini mtoto najua chao sina shida. Sijui maybe hata wewe mwenyewe, lakini Charles anaweza kuwa na shida. Charles namjua. Pigeni makofi, nikuokea nimeongea. Praise God. Kwa hivyo wale firstborn, ukinipatia jina ya father na jina ya mama, amen. That mstari sio lazima ujaze the place you are born, lakini place of the mahali ni vizuri. Kuna maroho nimejikuta nikiomba ninakabiliana nayo. Unajua mtu anavutangwa na nini? Na maroho ya wapi? Unajua mimi mliota nikiwa na patipati juzi, ndio uliona nimeamka usiku kukimbia hapa.
Na ikora. Nimeitafuta kwa ndoto. Sasa wakati nilikumbuka Katrina, nikukimbia hapo. Hata sikuambia Bwana nazitaka, kwa sababu ukiona ukiwa na patipati ni kumaanisha sasa umaskini unakuandama. Kwa hivyo nilikuja tukakubaliana na Mungu, that is not my portion in the name of Jesus. Tena ukisha Bernard Dina Tari. Praise God. Naomba kanisa tusimame. Nitaanzia na watoto kwa sababu ni vizuri kupatia. Although kuna vile nasikia ndani yangu, tutaanzia vile nitawaelekeza. Naomba tusimame katika jina la Bwana. Ninaomba wazazi wote mnaleta watoto, kama ni wa wife, baba na mama wako, mkaweze kuniletea huyo mtoto mkiwa wawili katika jina la Bwana. Na ningeomba waimbaji kama wawili ambao hawana hasiobei wakaweze kuja hapa in the name of Jesus. Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Naomba wale mko na watoto wa dedication njooni. Wale mnadedicatiwa watoto, sio firstborn, wale watoto wale wanadedicatiwa, njooni tu ndio tukaweze kupangwa hapa